Jubal, imekuwa long time.
Yes, bro. Yeah, it's really been long, bro. Thank God that finally tuko hapa. Yeah.
Leo umenitembelea huku kwangu. What's up?
Nimekutafuta for long, bro. As you know, I think pia umekuwa busy busy, but I thank God that we finally umepata siku. Yeah, kumekuwa na I wanted us to share some little things. At least I wanted to meet you face to face. That's why nilikuwa nasema kwa simu haingeweza.
Yeah, unajua ulikuwa unanipigia, Kasema itakuwa fiti if we meet up.
Yeah. So basically, bro, I can just say ni about life, about my life actually. My life in general ndo imefanya nikasema nikutafute. Wewe ni rafiki wangu both in the entertainment na out of entertainment. Umekuwa na vitu mingi sana ever since we stopped working and yeah, sana sana on my side yangu ya mziki. Nasema tu siwezi, wanasema mwanaume anaongea, weki vitu sana.
Sema tu.
Nimejaribu kuweka, so Naweza sema tu my main target ya mimi kutafuta, bro, nimekuwa nimekwama, bro, yeah, sio tu kimziki but hata ki life, bro, as an artist, na singeona aibu kutafuta, bro, nikwambie kwamba ningehitaji at least ka push kidogo because mi naona hapana vitu zimekwama.
Sema tu, haina shida. Like unataka kufanya nini specific?
Ningetaka mimi ni kimimi haswa ningependa nifanye mziki wangu tena, kwa kuwa vitu zimekuwa zimekwama kidogo. I know that you have, unaweza kuwa na at least the last time we were together you had a studio. I don't know about right now, sijui bado kama at least ningependa tu mimi nifanye mziki wangu, at least nipate that little support from you, nifanye mziki wangu nirudi game na at least life iko.
Sasa unajua Jubal, mimi mambo ya kusign artists, especially hiyo side ya CF management, nimekuwa na face challenges sana, and unapata a lot of artists wenye I work with inaenda up inakuwa a lot of accusation, of which pia ina destroy brand na vitu mingi. But unajua sasa wewe tumefanya nawe kazi some time back.
Kweli.
Unajua tena sasa vitu ikianza kuwa hivi, inahitajingi mtu mwenye anaweza kupatia push. Unajua uko na talent and
Na nashukuru sana umeniaminia toka, I think every time we meet umekuwa unanipea hiyo morale.
yeah, wewe uko na Talent, but sasa talent nayo inafaa inakuwa na discipline. Hakuna mtu sahii Jubala ataamka asubuhi ainvest elfu yake 200, 300 kwa mtu mwenye ana discipline. That's number one. Na pia lazima mtu akuwe anajituma. Unajua wewe kukuwa tuna talent peke yake is not enough. Unaweza kuwa una produce good music, but at the same time kaa wewe ni mvivu kufikia watu, hiyo mziki inakuwa shida. And hizo ndio kati ya vitu zenye mi nimekuwa nafanya kama Tiny specifically, kujaribu kupush na kutumia platform niko nayo kupush wasanii. So wewe hata kama pia unatafuta form, lazima ujitolee mhanga kufanya nini? Ku make sure that you are very active online and you are very active kwa handles zako, and within short period of time you'll be able kupata nini? Kupata following fiti na ku earn kitu.
Talking about that, nimekuambia tu kweli ndugu yangu, nimekuwa na a certain moment kwa life.
Imeni drain, imeniumiza na imenifunza. Talking about hiyo bidii na nini, sahii nikipata hiyo chance, I think I've learned a lot kwa hii period nimepitia. Hata ukisema story ya social media as per now, siwezi ogopa kuambia that I'm off. I'm offline.
Una simu?
Sina simu, sina nini. I just want to start afresh. I know that I'll get a second chance. Yeah. Again nikipata hiyo chance, yeah, sidhani kama nitaangusha. Kuna mashabiki zangu najua bado wako, they miss my music, I miss my music. Na nikipata hiyo chance hivi, nikipata hivi hata ka phone.
So saa hii wewe unataka mimi nikusaidie nini? Mimi kama sasa Chofri nikusaidie nini?
Wewe kama Chofri?
Yes.
Mimi
Unataka mimi nikusaidie nini?
Ningetamani kwa sijui, najua uwezo wako, lakini sijui sana, lakini ningetamani mimi cha kwanza nipate at least hata kama itakuwa nyimbo tu za kwanza, kama ka album tu, at least nipate kama Sure, na sitakuangusha, nipate hizo kama nyimbo sita, recording sessions.
Hizo ni nyimbo sita unaniitisha. So mimi sahii sina studio, lakini nitakulipia mahali.
Thank you.
Nitakulipia mahali.
Thank you so much.
Tafuta producer rafiki yangu fulani yako.
Thank you.
I think we will discuss about that. Utataka ni producer mgani ujaribu kufanya na yeye kazi. Na pia tutajaribu kwenda Nairobi. Utafute pia one of producers mjaribu kufanya kazi. And then tuone hata kama ni audio.
Thank you.
Alafu tutaongea na marafiki wetu wengine wajaribu kucome in kukusupport to shoot video hapa na pale.
Thank you. Asante sana ndugu yangu. Hilo nashukuru sana sana. Cha pili tu, saizi nimekuwa na pambana na life kidogo. I've been fighting, nimekuwa na fight drugs sana. Hiyo ni kitu imenicost.
Wewe unakaa umezipiga kidogo.
Imenicost hiki kipindi ambacho nimekuwa na learn tu vitu mingi. I think imekuwa transition tu. Yeah, I have been in some sort of depression kidogo, na kama ningenyamaza labda huenda ningeishia pabaya. Thank you so much bro for that. Ya pili, usichoke ndugu yangu, nisikize tu. Najua hata labda wewe kwa uwezo wako unaweza kuwa, lakini maybe kuna watu wawili watatu unaweza, nikipata tu maybe simu.
Simu ndakutafutia. Ndakutafutia simu.
Thank you. Thank you, bro.
Ndakutafutia simu. Hiyo sikuwe na wasiwasi. Ya kwenda tu online na kufanya mambo ni tu kujistabilize.
Yeah, at least
So sasa unaishi wapi?
Hiyo ndo nilikuwa nakuja ya tatu ndugu yangu. Ya tatu ndugu yangu. Eh? Hapo sasa ndo kuishi ndo imekuwa inasumbua kidogo. Nilikuwa nimetoka kidogo town, nikasema nitafute maisha. Niliuza vitu zangu, nikatoka nikitafuta, nikaenda mahali fulani Kajiado, Kajiado County.
Kitengela.
Kite, nimejaribu kidogo, nilikuwa nafanya job fulani najifunza kwa niade. So kuna hizi kufunga mahema za transist. Yeah, so I took a house, nilipia kidogo nyumba ya kwanza. I think hata nikifika Nilikuwa nalipa, ni nyumba ya mabati tu ni, but nilikuwa nalipa 3500.
Ulikuwa unalipa how much? Okay, 3500.
And I had to pay, yeah, I had to pay 3 months mbele. Then tulianza job na nini, na ikafika mahali yard hakuna job, hakuna magari. So the customers wengi walikuwa wanachukua pale tiles. Zilikuwa tiles tunapack. Sijui, I think prices zilipanda ama nasikia tu, So hao watu wakachange, wakaenda kampuni nyingine, so ikakuwa noma nini, nilibidi nirudi tu.
Oh, job ikaisha.
I said wacha nirudi. Hata currently I mean, niko BG hapa, na try tu, sichoki moyo, nasema nitaanza upya tena.
Sawa.
And yeah.
Nimekusikia. Tusiongee vitu mingi pale, watu wajue mambo mingi, but mtaongea na rafiki yangu mmoja, anakuanga majuu.
Ako US, tuone anaweza kusupport aje na mambo yako ya nyumba, kutafuta nyumba. Unajua kama unaanza nyumba, Jubal, mimi hapa town BG, since ni grow, kuna time tulisumbuana na wazazi na we had to stay sisi wenyewe. I think you remember very well.
I remember.
Nilikuwa naishi kwa nyumba ya 300 bob.
Nakumbuka.
Mteremko. Nikiwa na 16 years. Na unaishi, unatoka kwa nyumba ukienda wapi? Ukienda shule. At the same time. Hizi weekend uende unaenda kuhustle, kupiga mapancha. So life ikikufikisha place, it's good pia uanze. Pia mimi sahii napitia challenges mob, niko nazo mingi sana ya niko na back and forth, niko na makesi nini. I think you understand your story ya accident yenye ili happen nini. So siwezi kupromise ati naweza kupatia do mob ama nini, but wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Ile kidogo naweza pata tutashare na wewe, but at the same time tutatafuta mara, ndaongea na marafiki zangu wenye wanakujua, ndaongea na watu wameisikia mziki yako.
Thank you.
Na pia maybe msee mwingine juu tuko tunashoot hapa, Jubal ako is a creative, uko na anything unaweza offer Jubal, mpatie kazi, ako Bungoma, atakaa pale, you have a shop, uko na duka ya tiles, unaweza patia Jubal kazi. Sisi tunamtafutia hao, tunamtafutia vitu za nyumba, tumpeleke studio, at least afanye kitu. So tutajaribu tulete watu pamoja. And again guys, Jubal anaanza upya tena, na mwanaume mwenye anakubali kuanza upya is the best because haezi fight depression hivyo. So si uko na YouTube, si ndio?
Yeah, I got a YouTube channel.
Aha. Tunaweza fungua TikTok mpya. Tufungue Facebook page mpya. Nitamsaidia na hiyo platform, tutaongea na creative wengine waendelee kumtag na kuonyesha watu kazi Jubal anafanya, of which kazi ya Jubal ni mzuri, inajiuza. So bro, nitakutafutia hiyo simu ukienda ujaribu kuanza, but in the meantime mimi nimesikiza. Let's try to do what we can.
Thank you.
Lazima ukae kama msanii.
Thank you.
Najua wewe hii Bungoma mzima wewe ndio the best. Ni vile tu wewe mambo yako umekuwa ukipeleka huku na huku, but wewe ndio the best.
Thank you.
In the meantime, wacha tuonyeshe watu wewe ndio the best.
She's my wire, she's my light. Uranyo, uranyo, uranyo. Akicheka, minahisi uranyo. My one and only uranyo, uranyo, uranyo. Kakitembea,